Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa hii leo nimekusogezea tetesi ambazo zinamhusisha mchezaji ambaye amecheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa misimu kadhaa, na mchezaji huyo si mwingine ni golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Ally Salim. Ni kwamba muda wote kuanzia sasa Ally Salim, mchezaji mwenye miaka 25, ataondoka klabuni hapo, yani kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na ni kwamba Simba umemwambia Ally Salim achague timu nyingine ambayo atapata muda wa kucheza, kwani tayari wao wamemsaini golikipa mwingine ambaye nitakusogezea tetesi za golikipa huyo ambaye atasainiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye taarifa zingine ambazo nitakuwekea kunako YouTube chaneli yangu. Sasa ni kwamba mchezaji huyo Ally Salim ni kwamba tayari Wekundu wa Msimbazi wamemwambia atafute timu nyingine ambayo anaweza kuichezea, kwa kuwa tayari Wekundu wa Msimbazi tayari ni kwamba wameshamsajili golikipa mwingine ambaye atareplace nafasi yake. Na ifahamike kwamba kabla ya golikipa huyu Ally Salim kuondoka kunako klabuni katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi au kuambiwa atafute timu nyingine, ikumbuke ya kwamba golikipa namba 1 ambaye kipindi cha nyuma kwenye misimu kadhaa nyuma ambaye alikuwa ni golikipa tegemezi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Aishi Manula. Yeye naweza kusema kwamba ni miongoni mwa magolikipa ambao tayari hawatakuwa miongoni mwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kunako msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajia kuanza hivi karibuni, na tutarajie kuona golikipa mwingine ambaye hatutaweza kumuona kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni pamoja na Ally Salim ambaye ameambiwa atafute timu nyingine ambayo anaweza kuitumikia kwa kuwa klabu Wekundu wa Msimbazi tayari wameshasajili golikipa mwingine. Kwa hiyo magolikipa hao tutarajie kuwaona kunako vilabu vingine tofauti na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imewambia au imemwambia Ally Salim atafute timu nyingine ambayo ataweza kuichezea kwa kuwa hawana tayari kwa nafasi yake ambayo alikuwa anaicheza, tayari wameshapata mbadala mwingine ambaye ataongezea kitu ambacho wanatarajia kuwa kitu hicho huenda ikawa kikubwa zaidi. Ikafahamike kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi golikipa wake namba 1 ni Pimpi Kamala ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi inajitahidi kufanya sajili za golikipa ambaye anakuwa na uwezo unaofanana na golikipa namba 1 ili kusaidia pale golikipa namba 1 atakavyoumia, basi wanakuwa na uhakika kwamba kunako lango la Wekundu wa Msimbazi, kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kunakuwa na usalama mkubwa, hususani kwa kuwa magolikipa ambao watakuwa tayari wameshasajiliwa na klabu hiyo watakuwa ni magolikipa ambao ni magolikipa bora ambao unakuwa hauna mashaka nao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi inajitahidi kufanya hicho. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kutuwekea maoni.